Mjini wote chupi chini, chupi zimeloana, badilisheni chupi, mvae chupi kavu sasa, kwa sababu zinavuja. Sisi ndo majogoo ya shamba ambao tumezaliwa shamba, ni wa shamba lakini tuna hela. Yaani hamna kitu kizuri kama kujivunia ushamba wako. Alafu wewe kijana ambaye ndo unatoka mjini leo, umetoka kijijini leo, umetoka kwenu leo, hutakiwi kujisikia vibaya eti umefika mjini ukajilaumu eti kwamba oh, mimi nimezaliwa kijijini, hawa watu waliozaliwa mjini wakakuendesha. Nisikilize, wewe kuzaliwa kijijini ni baraka. Unatoka kijijini kwenu Tandahimba, au tufanye unatoka kijijini kwenu Kyela au Ipinda, Matema, Liuliro, tufanye unatoka Liuliro Matema, unakuja mjini, unakuja unapambana, unajituma, unafanya kazi ambazo watoto wa mjini hawawezi kufanya, unapata hela, unabeba zile hela, unapeleka, unaenda kujenga kwenu, unaenda kuleta maendeleo kwenu. Mpumbavu nani? Wewe au mpumbavu wewe mtoto wa mjini ambaye kazi ya watoto wa mjini kazi yao ni kukaa kwenye vikao vile vijiweni chini ya mwembe. Yaani vikao vyao huwa wanakaa chini ya miembe na biashara zao nazo, yani si mnaelewa, chini ya miembe. Sasa watoto wa mjini wote chupi chini, wamevua, yani tumewavua chupi hivi, alafu chupi zao tumekuta zimeloa. Kama umezaliwa kijijini, umekulia kijijini, lakini umekuja mjini kujitafuta, inawezekana wewe kufanikiwa na ukapata pesa. Wasikusumbue hao wanaosema downtown kitambo, maana sisi ambao tumetoka kijijini tukifika mjini kila mtu utasikia oh, mi mzawa kitambo hapa, mi ndo mwenyewe. Mwambie wewe mzawa fala kama mfala wengine. Chief G7 cho Chief G9 hii hapa nilisema imebebwa mashine hii, si bora hata nikipiga mi gari zangu zote nikipiga azilii ovyo. Umeona inapolia? Njoo chuma njoo. Unaona mashine mimi nimetoka kijijini, nimekulia kijijini, lakini nimekuja town nimejipata. Kwa hiyo hata wewe mtoto ambaye umetoka kijijini, mtu akikwambia mshamba, mwambie yeye mshamba afu nina hela na huna cha kuniambia. Si umeelewa? Watoto wa mjini wanaishia kuwa mashoga. Na ukiona mtoto wa mjini yote anaongeongea sana, jua choko. Wewe mwangalie tu atatembea tembea yake, utaona tu, mwangalie namna anavyotembea utajua huyu choko. Kwa sababu ukiwa teja ukosi kuwa choko. Ukishakuwa teja kuwa choko ni rahisi sana, kwa sababu ukishazima watu wanaweza wakakufanya chochote. Kwa hiyo kama wewe ni teja, kuwa choko ni kazi rahisi sana, na hatufagilii machoko. Yaani sisi tuliotoka kijijini hatufagilii machoko. Ile nimemaliza habari ya mashine hizi. Alafu niambie wewe unasemaje? Niambie la kwako. What do you say? Kwenye comment hapo andika hivi, andika watoto wa mjini wote chupi chini. Chupi chini, chupi zao zimeloa. Mamae. Chupi chini. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, pants down. Come. Pants down. Pants down, chupi chini. Watoto wa mjini hamna cha kutuambia. Nyie ni washamba kama washamba wengine. Washamba. Mi mshamba ila nyie washamba zaidi. Kwa sababu sisi tunakuja mjini tunapata pesa tunarudi kwetu. Nyie mnaendelea kukaa kwenye vinyumba vyenu vya nani hivyo vya corridor hapo vya kubanana. Sisi tumetoka kijijini tunakaa Masaki, tunakaa Mbweni, tunakaa Mbezi Beach. Uwanja. Yaani sisi ngoja nisiseme. Unaona mwanaume yoyote anaamini kwamba mwanaume mwenzie anaweza akapewa pesa na mwanaume mwenzie, au akapewa gari, akapewa nyumba, akapewa kiwanja, akapewa ng'ombe. Yaani ukiona mwanaume yoyote ana imani hiyo kwamba inawezekana tu kuna tajiri anaweza akakupa gari, jua kabisa huyo ni shoga. Yaani kama huko mtaani kuna mtu unabishana naye anasema oh, God zile gari sio za kwake, kapewa na fulani, aliwahi kukutana na fulani siku moja, itakuwa ndo huyo amempa magari kwa sababu yule tajiri muda mrefu sijui imekuwaje kamekwenda kamerudi. Mtumie video hii mtu yeyote ambaye anasemaga fulani, mali zile anazotumia sio zake, za fulani. Ina maana huyo mtu anadhihirisha ushoga na anaaminisha watu kwamba yeye ni shoga, yeye ni gay.
Kwa sababu how come mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume lijali, ukawa unaamini kama kuna mwanaume mwenzio anaweza akapewa gari, akapewa nyumba, akapewa pikipiki for free? Yani mwanaume mwenzio anaenda anatafuta hivyo vitu afu anakupa. For what purpose? Kuna profit gani anapata kutoka kwako? Au wewe ni shoga mwanetu? Kwa sababu mashoga machoko ni wengi sana town. Yaani mjini wazawa wengi machoko. Yaani hii iko wazi. Wazawa wengi ukipishana nao unakuta wana makalio, yani wanatembea kabisa, unaona mtu amekatika kabisa, kiuno kimekatika. Sasa unajiuliza mwanaume kiuno anafanyia nini? Mwanaume makalio makubwa anafanyia nini? Kwa hiyo mimi binafsi niseme hivi, hakuna namna mwanaume mwenzio anaweza akakupa hela for no reason. Hakuna namna mwanaume mwenzio anaweza akakupa gari. Ya, hii inawezekana vipi? Yaani mimi nikupe tu wewe gari for what purpose? Hata watu wa kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu wanalipia 500,000. Ndo mtu aende kwenye akili yako, futa kabisa kama kuna mtu ambaye ataenda atateseka yeye alafu aje akupe magari yake, akupe nyumba, akupe kila kitu. Ukiona mtu yeyote anamiliki kitu jua ni cha kwake. Hakuna namna mtu anaweza akakuruhusu akupe magari yatoke Dar, yabebwe, yaje mpaka Nairobi, yaende Kampala, yaende Rwanda. Magari ya kwake yanatembea tu. Unapovuka nchi kwenda nchi nyingine ni lazima kuwe na blue card. Sio kama mnaelewana. Kwa hiyo achenini kudanganyishana. Mimi sina bosi na sijai kuwa na bosi kwenye maisha yangu yote. Nina washikaji tu, yani nina wana tu kwamba fulani namjua, alafu ana michongo yake, mimi na michongo yangu. Kila mtu ana michongo yake. Kwa hiyo yale masuala ya kufikiria kwamba eti chifu anaweza akawa na fulani sijui fulani ndo ana oya bro. Mimi Mnyakyusa, mimi ni straight man, mimi sio mzao, wazao ndo machoko. Kwanza mimi mwanaume mwenzangu ananipaje kitu for free nikakubali? Mimi shoga, mimi siwezi kukubali mambo ya kisenge. Si mnaelewa? Alafu na nitaendelea kuwapelekea moto tu mpaka mkome. Mmeona mlivyoumbuka? Mmeumbuka vibaya sana. Yani mmeumbuka, yani mmeumbuka ile mkuumbuka. Yani mmeumbuka ile kuumbuka. Naonea mpaka huruma, mmeumbuka ile kuumbuka. Sina bosi na sijai kuwa na bosi na sitarajii kuwa na bosi yoyote. Kama kuna mtu anakuambia yeye ni bosi wangu, yeye ni fala kama mafala wengine. Mimi sina bosi. Tuelewane hilo. Sina bosi na sitaki bosi. Na sijai kuwa na bosi. Kila kitu ninachofanya najua mimi nafanya nini. Si mnaelewa? Kila mtu aishi maisha yake kwa amani. Yaani ishini muenjoy maisha yenu. Kama unateseka, teseka maisha yako kimya kimya. Usitake kuteseka ukataka na wengine wateseke kama wewe. Hiki ndo kipindi chako cha kuteseka. Endelea kuteseka kimya kimya, sawa? Haya.